Na mgombea mwenza wa chama cha muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Martha Karua amewahimiza wakazi wa Kirinyaga waandikishe historia kwa kuwa na mwanamke wa kwanza naibu rais nchini.
Akiongea katika shule ya msingi ya Kirigo wakati wa awamu ya mwisho ya kampeni, Karua aliwahimiza wapiga kura wajitokeze kwa wingi kumchagua mgombea urais wa Azimio.
Haya yamejiri huku wagombea wengine wakijipigia debe katika eneo hilo. Gladys Mungai anatuarifu zaidi.
Gladys Mungai, Bila shaka.
Saa chache kabla ya makataa ya kukamilika kwa kampeni, wagombea mbalimbali katika kaunti ya Kirinyaga walifanya kila juhudi kutafuta kuungwa mkono kabla ya uchaguzi wa Jumanne ijayo. Mgombea mwenza wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Martha Karua aliyezungumza mjini Kerugoya akiwahimiza wakazi wa Kirinyaga wampigie kura Raila Odinga, akisema kwamba anazingatia maslahi ya eneo hilo.
Mimi nawaomba ukiingia pale usipotoshwe kuambia uweke alama kwa watu wawili. Weka alama kwa Raila Amolo Odinga na mgombea mwenza Martha Karua. Usiweke kitu yoyote kwa mtu mwingine. Maanake ukiweka kwa watu wawili hiyo ballot haitahesabiwa. Tumekubaliana?
Karua alisema kwamba eneo hilo limesalia na siku mbili pekee kuandikisha historia ya kuwa na mwanamke wa kwanza naibu wa rais na kuelezea imani kwamba muungano wa Azimio utashinda katika uchaguzi huo.
Wamejua wameshindwa, sababu kila mahali Kenya watu wametukubali na twashukuru Mungu kwa hayo yote. Wametukubali kwa sababu ya bidii zetu, kwa sababu ya tabia zetu, kwa sababu ya unyenyekevu wetu. Kushinda tutashinda Jumanne kwa neema ya Mwenyezi Mungu na upendo wenu.
Wakati huo huo, Karua alimkosoa naibu wa rais William Ruto akimshutumu kwa kumkosea heshima rais, huku akipigia debe mgombea wa ugavana wa kiti cha Kirinyaga kwa tiketi ya Jubilee Seneta Charles Kibiru, akisema kuwa muungano huo umewasihi wagombea wengine katika muungano huo kusitisha azma zao na kumuunga mkono mmoja wao ili kuepusha kugawanywa kwa kura.
We had done several campaigns and vigorous campaigns in this county. We had touched several souls and so many souls. I know where you are today, but even you have to live and fight for another day. We are telling our supporters that we have now moved into a new house called the CK's house, and that we need to give him the solidarity and the support that he desires.
Haya yanajiri huku wagombea katika eneo hilo wakiimarisha kampeni zao na kutumai kushinda kwenye uchaguzi huo, ambapo zaidi ya wapiga kura 400,000 walisajiliwa katika eneo hilo na kutarajiwa kushiriki katika uchaguzi wa siku ya Jumanne.
Wacha niwaambia, basari kidogo itakuwa 7,000 shillings.
Nikiwa hapa nataka nyinyi sasa mfanye haki yenu, mjue ni nani mlililia akapatikana, nani munaita anaonekana.
Dakika za lala salama kuelekea tamati ya kufanya kampeni siku ya leo, wanasiasa katika kaunti ya Kirinyaga wanafanya kila wawezalo kuhakikisha kwamba raia wanawapigia kura siku ya Jumanne. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka kaunti ya Kirinyaga, jina langu ni Gladys Mungai.